Ni wakati mwingine nikaribisha katika YouTube channel yangu, ni Emmanuel Mpaliye Kitama Nutrition Specialist. Mada kubwa ya leo ambayo nakuletea ndugu yangu ni juu ya maharage. Maharage imekuwa ni kipengele ambacho wataalamu wengi wanapigana vikumbo. Baadhi wanakuambia maharage ni mazuri, wengine ni mabaya. Kama gesi unayo basi usile maharage, kama una kiungulo usile maharage, kama una madonda ya tumbo usile maharage. Kana kwamba maharage ndio yanasababisha madonda ya tumbo, kana kwamba maharage ndio anasababisha matatizo chungu nzima. Ndugu yangu, maharage, maharage, maharage ni shujaa wa afya ya binadamu. Kufahamu zaidi juu ya maharage, kwa nini kila binadamu anatakiwa ale maharage? Naomba twende sambamba. Kwa wagonjwa wote wa magonjwa ya moyo, visukari, kansa, matatizo ya figo, matatizo ya ini, naomba twende sambamba katika video hii. Hakikisha hii mada huikosi mwanzo mpaka mwisho. Hii ni pati ya kwanza, kutakuja pati ya pili. Maharage ni moja ya jamii ya kunde, ndugu zake mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu. Jamii ya kunde kwa ujumla imekuwa ikifanyia tafiti nyingi sana na kuona faida zake na hasara zake ziko wapi. Kiufupi ni kuambia kwamba maharage yana faida nyingi sana. Katika tafiti hii ambayo iliangazia juu ya jamii ya kunde na faida zake, walikuja kusema wazi kabisa, mlo ambao umehusisha, ambao unajumuisha jamii ya kunde ukiwa umepunguza sukari mbovu na sweeteners, ilipunguza uhatari wa watu kupata sukari aina pili. Hakuishia hapo, akaendelea kusema katika masuala ya pressure, uwepo wa magnesium, fibers, potassium ndani ya jamii ya kunde ni kwamba ilisaidia kushusha pressure ambazo zilikuwa zina pressure kupanda. Wakaenda kukomenti hapo kwamba katika sample ya watu 500 ambao walichukuliwa, nusu yao ambao walikuwa wengi ni wana uzito mkubwa, wengine wana vitambi, basi pressure zao ziliweza kushuka. Katika mfumo wa mafuta ambao ni lipid, hususan katika mafuta mabovu ambayo ni cholesterol, mafuta yaliyo mabaya, bad cholesterol, ni kwamba mlo ambao ulihusisha jamii ya kunde basi uliweza kupunguza kushusha kile kiwango cha mafuta mabovu. Watu waliokula maharage ndani ya wiki tatu cholesterol zao ziliweza kushuka. Kwa watu ambao wanahitaji kupungua uzito, maharage ni muhimu sana. Kwa nini? Walienda kukomenti katika tafiti yao akasema wazi kwamba uwepo wa fibers, uwepo wa masuala ya protein nzuri na wanga nzuri, basi inakusaidia kucontrol kiwango cha wewe kushiba, satiety, hatimaye kupelekea wewe kupata kiwango cha nishati ambayo inahitajika, ambayo unaweza kuihifadhi pasipo kurundika kama mafuta mwilini. Hii ilikuwa ni nguvu ya jamii ya kunde zote. Kwa hiyo unaweza kufahamu kwa nini unahitajika utumie jamii ya kunde. Hakuishia hapo, kaenda kusema kwamba for sure maharage yamekuwa kama pattern ya ulaji kwa watu mbalimbali. Tafiti nyingine ikaja, wakaangazia juu ya ulaji wa mboga mboga, jamii ya kunde, matunda na vihatarishi vya vifo, magonjwa ya moyo na masuala ya kansa. Wakaendelea kusema wazi wale watu ambao walikula mboga mboga na jamii ya kunde bila kusahau matunda, ni kwamba waliweza kujizuia ule hatari wa kufa kulingana na visababishi mbalimbali vya vifo vilipungua, ikiwemo magonjwa ya moyo viliweza kupungua kwa sababu vyakula vile vilikuwa vinawalinda. Hakuishia hapo, ikaja tafiti nyingine, wakaangalia habari za faida za kulaji wa maharage makavu, dry beans, ukiyachukua ile maharage ukayapika, wakaona wazi kwa watu ambao waliweza kula kwenye mlo wao ambao waliweza kuhusisha maharage, cholesterol zao, mafuta ya rehemu yaliweza kushuka na wavi hatari ya kufa kwa sababu ya magonjwa ya moyo pia ulipungua. Hakuishia hapo, wakaangalia juu ya maharage na vilivyomo ndani ya maharage ambavyo havimeng'enywi, non-digestive fraction kwenye beans kama wanga ambao ni resistant starches, masuala ya lectins na phytate ambavyo viko kwenye maharage ambavyo havimeng'enywi, na masuala ya kansa. Wakaona wazi kwamba kwanza uwepo wa fibers ziliweza kushusha kwa kiwango cha cholesterol mwilini, lakini uwepo wa hizi ambazo vyakula ambavyo havimeng'enywi kwenye maharage, vile virutubisho ambavyo vimeng'enywi viliweza kusaidia kuzuia kansa ya utumbo mpana. Ndugu yangu, maharage ni muhimu sana. Nikufahamishe kitu kimoja kwamba maharage yamehusiana na watu kuishi miaka mingi sana.
Katika jamii ambazo zimeishi miaka mingi sana, ambazo hususan ni maeneo kama matano duniani kote, ambayo maeneo yaliitwa the blue zones kama Okinawa Japan, na sehemu nyingine ndani ya Italy na USA na Greek, kote huko imezimika kwamba wale hao hizi jamii zimeishi miaka zaidi ya 100, lakini kuna kitu kimoja ambacho walikuwa nacho ni common, ambacho walikuwa wanafanana wote, ambacho hicho ilikuwa ni maharage. Kuna vitu tisa, lakini kati ya hivyo vitu tisa, namba moja, yani kati ya hivyo vitu tisa, maharage ilikuwa ni kitu ambacho ilikuwa ni common kwa wote, walikula maharage. Sasa ukitembea maharage ni mabaya, ikabidi uje na sababu ambazo zimedhibitika kisayansi. Lakini hizi ni research ambazo zinatuambia kwamba watu ambao wameishi miaka mingi wameweza kula maharage. Lakini tukiangalia kwa Afrika, ni kwa upande wetu, wazazi wetu, babu zetu wamekula maharage enzi na enzi, na enzi hizo magonjwa hayakuwepo mengi sana. Kwa dakika sasa ni kipi ambacho kimeongezeka, kuna haja ya kufocus zaidi. Tunasema maharage na protein ni moja cha kwamba kimeshini protein. In fact ni kwambia asilimia karibia 55 mpaka 60 ya maharage ni wanga. Kwa hiyo maharage yana protein ndio, lakini naita kwamba ni chakula cha wanga ambacho kimesheni wanga. Ni carbohydrate food. Ni kitu nataka kukifahamu. Maharage yamesheheni virutubisho mbalimbali ikiwemo mafuta mazuri, protein nzuri, vitamini B karibia zote isipokuwa vitamini B12 zipo hapo kwenye maharage. Maswala ya resistant starch ambazo ni kama chakula cha bakteria wazuri kwenye mmeng'enyo, kemikali ambazo zimezuia kuzuia masuala ya kansa kama IP5, na vitu vingine vizuri vipo kwenye maharage. Kwa maharage ni shujaa wa afya ya mwanadamu. Kuna kila sababu ya mtu kula maharage. Kwa nini wataalamu wanasema kwamba msile maharage, kwamba yanasababisha masuala ya gesi na vitu vingine? Wanakosea wapi? Ni wapi ambapo walielewa vibaya sayansi ya lishe? Naomba tukutane kwenye pati ya pili, ndio utajua kwa wewe mwenye masuala ya gesi, wewe mwenye viungulia, ufanyeje maharage haya yasiweze kusumbua, uende kubenefiti kupata faida ya maharage. Kwa leo niseme mimi naishia hapa. Tutaona kwenye kipindi kijacho ambayo ni pati ya pili ya maharage. Kwa heri.